Kwa hivyo barua kwa mhariri ni barua ambayo inaandikwa na wasomaji wa gazeti kwa mhariri wa gazeti. Kwa hivyo wanamwandikia mhariri wa gazeti kulalamika. Pia wanaweza kuwa wanaandika ile barua ili kumfanya nini? Kumpongeza kwa sababu amefanya kitu fulani, au masuala ambayo wanazungumzia wanatoa tu maoni yao, kupongeza, kutoa maelezo na hata kulalamika kuhusu swala fulani. Kwa hivyo wanaweza kuwa wanaandikia kuhusu uchafuzi wa mazingira, wanaweza kuwa wanaandikia kuhusu ugonjwa wa ukimwi, kuhusu dawa za kulevya, ongezeko la ufisadi nchini. Kwa hivyo sasa ndio tuweze kuweka mada vizuri. Wakati wasomaji wa gazeti wanamwandikia mhariri, wanamwandikia ile barua ndio aweze kuchapisha yale maoni yao wapi? Kwenye gazeti. Kwa hivyo wanamwandikia barua ili kumpongeza serikali kutoa elimu ya bure. Wanaweza pia kumwandikia kupongeza vikosi vya usalama, kupongeza wanamichezo nchini, kulalamikia uchafuzi wa mazingira au kulalamikia ukiukaji wa haki za watoto au ongezeko la ufisadi vile nilisema. Kwa hivyo wanamwandikia barua. Na wakati wanamwandikia barua hii, wanamwandikia barua rasmi. Si umeona ni barua rasmi? Wanamwandikia barua rasmi. Kwa hivyo lazima barua ile ukiandika iwe na vichwa viwili. Lazima iwe na kichwa cha anayeandika ile barua ambaye ni msomaji wa gazeti, na pia lazima kuwe na anwani ya mhariri mkuu wa gazeti mahususi. Kwa hivyo upande wa kulia utaandika anwani ya anayeandika ambaye ni msomaji wa nini? Mwandishi ambaye anamwandikia ambaye ni msomaji wa gazeti hilo. Anwani yake inaandikwa upande wa kulia kwa herufi kubwa. Kwa hivyo unaweza anza Chuo Kikuu cha Moi, sanduku la posta 15899 Eldoret. Kisha unavuka mstari unaandika nini? Tarehe. Ukifanya hivyo upande wa kushoto sasa chini, baada ya kuvuka mstari, kumbuka tunatumia mtindo wa wima, unaandika anwani ya mhariri mkuu. Unasema mhariri mkuu, gazeti la Maendeleo Mikoani, sanduku la posta 68971 Nairobi. Pale wewe umeandika anwani ya kwanza ambaye anaandika, umeandika kijiji cha Mikuini, sanduku la posta 888 Kijitostaha, au hata umeandika kijiji cha Kijitostaha. Kisha umevuka mstari ukaandika Februari. Upande wa kushoto ukaandika mhariri. Kwa hivyo andika pale kwa herufi kubwa, ongezea mkuu, iwe mhariri mkuu, gazeti la Maninga, sanduku la posta 776 Mrima. Kumbuka barua hii inapaswa kuwa barua rasmi. Kisha unavuka mstari mzima pia. Ukivuka unaandika kwa nani? Kwa mhariri. Na ile ma ya kuanza lazima iwe herufi kubwa, kisha unaweka koma. Ni muhimu sana wakati hata unaandika anwani zote mbili kuwe na koma. Usisitize mambo yale. Kisha kutoka pale unaandika mintarafu au yahusu, yani kuonyesha barua hii inahusu nini. Mintarafu, neno mintarafu haipaswi kupigiwa mstari au kuhusu, unaandika kwa kifupi. Na ukiandika kwa kifupi unaandika mintarafu inahusu barua, yani barua ile umeiandika pale. Barua hiyo ambayo umemwandikia inahusu nini? Wewe umeandika kuhusu mikanda kwenye matatu. Kwa hivyo utapigia mstari mikanda kwenye matatu na iwe kwa herufi kubwa. Hapa pia tumeandika maji katika tarafa za Gatanga na Kadara, na pia inapaswa kuwa kwa herufi kubwa. Ndio sasa uingie katika mwili wenyewe wa barua hii, barua kwa mhariri. Kwa hivyo tufike pale.